Ushaka kubaho neza muri kino gihe c'ibidambidambi, nimba ushaka kugira itunga nka Salomo, unanicwa n'ingorane zitandukanye, wewe.
Hela washukuru sana,
Ndababwiye, mubarungiye amafaranga bakwiye gushima.
mkiwasaidia ujenzi washukuru sana, mkiwasaidia kuoa ndoa zao washukuru sana.
Iyo bafashe kubaka nibashime, iyo babafashije kukubaka kwabo bashime.
Wasifikiri munajifunika dora, mnalalia dora, mnaishi dora.
Ntibiyumvire ko muryama mwifuza amafaranga canke muryama mu mafaranga.
Dora mlizonazo zinapatikana kwa shift.
Amafaranga muronka muraronka mukoze mubize icuya.
Mama natoka, baba naingia.
Umuvyeyi aragenda, umushinga akagenda, cyangwa akinjira uwundi agasohoka.
Baba natoka, mama naenda.
Umuvyeyi arasohoka, umushinga akinjira.
Kwa hiyo Mungu amewaleta.
Imana yabazanye.
Mimi nilitarajia mumshike Mungu katika maisha yenu.
Nari nizigiye ko mutegereza gufata Imana mu bugingo bwanyu.
Ndio maana katika vitu ambavyo nimeshukuru leo, nilipoona vijana wanaimba mahali hapa, nilipoona vijana wanaimba wanamtumikia Mungu katika nchi iliyochanganyikiwa, katika nchi ambayo vijana hawataki Mungu tena, katika nchi ambayo vijana wametekwa na shetani,
Ivyo rero shima uno munsi, mbonye urwaruka ruririmba hano, bariko barakorera Imana urwaruka hano, mu gihugu camaze gupatopo, mu gihugu urwaruka rutarondera Imana, mu gihugu urwaruka rwamaze gutwarwa na shetani,
lakini wewe Mungu amekushika.
Imana we yaragufashe.
Wewe upo kanisani leo unamtukuza Bwana.
Wewe uri mu ishengero ushima Imana kandi uhimbaza Imana.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie usijitenge na Mungu aliye hai.
Uvuga uti sinzova ku Mana nzima, untuve ku Mana nzima.
Mwambie usijitenge na Mungu aliye hai. Au uendelee kumwimbia na kumtukuza Bwana.
Ubandanye kuririmba no guhimbaza Imana, ureme kuririmba no gushima imbere y'Imana.
Uendelee kuimba na kuruka mbele za Bwana, kwa sababu Mungu ametutendea mambo makubwa.
Imana yadukoreye ibikomeye.
Watu wakisema hao wanacheza wanazidisha,
Abantu bakavuga ati aba baratembye bararenze.
waambie hujui Mungu alikotutoa.
Umubwira uti ntuzi uko Imana yadukuye.
Waambie hujui Mungu alivyotutendea mema.
Mubwira uti ntuzi ingene Imana yadukoreye ibikomeye.
Waambie hata hapa hatujacheza bado tuna pasi.
Ati rero ntitwari bwagire, ntitwari bwatambe.
Waambie hapa tunafanya mazoezi bado yenyewe.
Ati turiko turitegura, ntituratamba rero.
Mwambie jirani yako bado yenyewe inakuja.
Ati mubwire mugenzi wawe ati biriko biraza,
Waambie tutamwimbia Bwana kwa nguvu zetu.
tuzoririmbira Imana n'inkomezi zacu zose.
Waambie hata watu wakitusomea, hata watu wakitusema, hawajui Mungu aliyetutendea.
Abantu ntibatuvuga, abantu ntibatuvuga, ntibazi ibyo Imana yadukoreye.
Kuna siku moja Daudi aliimba akacheza.
Hari igihe Dawudi yaririmbye aratamba.
Kuna mtoto mmoja wa mfalme mmoja aliyefukuzwa kwenye ufalme,
Hariho umwana umwe w'umwami umwe, umukobwa w'umwami aratangara,
akawa anamshangaa Daudi. Akasema, we Daudi mfalme unacheza namna hii?
avuga ati Dawudi ariko aratamba ari umwami kurya,
Akasema, unaaibisha ufalme.
utetereze ubwami.
Daudi akamwambia, nacheza mbele za Mungu
Dawudi aramubwira ati ndirimba imbere y'Imana,
ambaye alimuondoa baba yako akaniweka mimi.
Imana yakuye data agashiraho jewe,
Akasema, nikicheza mbele ya huyo Mungu, yani hata mkisema ni mwenda wazimu sawa, hata mkisema hiyo, maana siku hizi kuna watu wanajifanya masekretari wa Mungu.
ndiko ndaririmba imbere y'iyo Mana. Nawe uvuga uti jewe ndi umusazi nta ngorane. Abantu harimo abantu bigira ngo ni abasekreteri b'Imana canke abanditsi b'Imana,
Utasikia hiyo Mungu hapendi.
ukavuga ngo ivyo Imana ntibikunda.
Unamuuliza umeonana naye wapi alikokuambia sipendi?
Ati Imana yakubwiye ryari ngo ivyo ntibikunda?
Yaani watu wana kihelehele kujiingiza kwenye ofisi ya Mungu.
Abantu bakinjira muri ofisi y'Imana.
Yaani kuna watu wanamfanya Mungu ni wa kwao.
Hari abantu bigira ngo Imana ni iy'iwabo,
Utasikia wanaocheza hivi mbinguni hawaendi.
abatambuka mu ijuru ntibazogenda.
Unamuuliza wewe ndio utakaa mlangoni kuingiza watu.
Ni wowe uzokwicara ku muryango kugira winjiza abantu,
Unamuuliza aliyekwambia Mungu ni baba mkwe wako ni nani?
uzobwira ngo Imana ni uwiwawe ninde?
Mwambie Mungu ninayemtumikia ninamjua.
Imana nkorera jewe ndayizi.
Mwambie Mungu ninayemwimbia lazima nimwimbie.
Imana ndirimbira reka ndayiririmbire.
Amenitoa kwenye makambi ya wakimbizi.
Yankuye hariya mu nkambi z'impunzi,
Amegeuza jina la wakimbizi
Yankuye mu izina ry'impunzi.
Sasa hivi siitwi mkimbizi, naitwa mhamiaji.
Ubu sindi impunzi, ariko ni uwidegembya cyangwa mu gihugu cya gatatu.
Ndio maana nimewaambia wenzenu jana,
Nijoro nabwiye abantu bene data, guhera uno munsi,
kuanzia leo, hebu mwambie jirani yako kuanzia leo,
mubwire mugenzi wawe uti guhera uno munsi, guhera ubu nyene,
mwambie sitaki kusikia neno wakimbizi.
sinifuza kumva ijambo impunzi.
Mwambie mimi sio mkimbizi, ni mhamiaji.
Jewe sindi impunzi, ndi uwidegembya.
Mwambie mkimbizi haombi visa.
Umukimbizi ntasaba viza canke
Mkimbizi habebwi na mandege na kuletwa.
umukimbizi ntazagwa n'indege no gushika hano.
Mwambie mimi ni mhamiaji,
Jewe rero n'uwaje hano,
nimehama kutoka Afrika, nimekuja Amerika.
nazanywe kuva hariya muri Afurika gushika hano muri Amerika.
Mwambie niheshimu kuanzia leo.
Unyubahe guhera ino saha, mubwire
Mwambie koma kuniita mimi mkimbizi.
uhagarare kunyita ko jewe ndi impunzi.
Mwambie mimi ni mhamiaji.
Jewe ndi uwazanywe nk'uwe hariya nkashika hano.
Wahamiaji, haleluya!
Amen, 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 amen.
Kwa sababu ngoja nikuulize kaswali ka ufahamu.
Reka ndakubaze akajambo k'ubwenge.
Wale mnaoamini nyie ni wakimbizi,
Bajya mwiyumvira ngo mwege n'impunzi,
sasa tuwaambie kwamba nchi ulikotoka kuna amani.
reka tubabwire ngo igihugu wavuyemo kirimwo amahoro.
Kwa hiyo tukukatie tiketi urudi.
Reka tuguhe itike hamusubire.
Unakataa nini tena kurudi kwenu wakati ni mkimbizi?
Wankira iki gusubira hariya kandi wowe uri impunzi?
Mwambie jirani yako, mimi sio mkimbizi, ni mhamiaji.
Mubwira uti jewe sindi impunzi, ariko n'uwazanwe, narazanywe, naravuye hariya ndaza.
Nimehama. Sasa huyo Mungu aliyekuwezesha kufika hapa,
Iyo Mana yagufashe gushika hano rero,
usijitenge na huyo Mungu aliye hai.
ntiwivane kuri iyo Mana nzima.
Endelea kumtumikia Mungu.
Bandanye gukorera Imana,
Endelea kumwabudu Mungu usiku na mchana, mwabudu yeye.
bandanye guhimbaza Imana mu gatondo, mw'ijoro muhimbaza Imana.
Nimalize kwa maneno makali kidogo,
Reka mvuge ku majambo aya makeya.
maana hapa nimekufariji mpaka umeshangilia.
Wewe naguhumurije, hama uravuga uti ko ni iby'ukuri.
Ngoja nishushe nyundo kidogo.
Reka rero nkubite n'inyundo,
Hata kama hautashangilia nitaishusha kavukavu.
ariko nawe utaza kuvuga uti ko bikose ngomba nurutse rero inyundo canke nyundo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wako watu tusipowashushia nyundo
Hariyo abantu rero tutazanye rero ibigumye,
mnawatesa watu mnaoishi nao.
abantu murababaza bo mubana.
Kwa sababu ukijitenga na Mungu aliye hai,
Iyo wikuye ku Mana nzima,
kwa sababu ndani ya
imbere y'Imana rero,
Mungu kuna package,
mu Mana harimwo rero ibitekeye canke ibyacu, harimwo urukundo,
kuna upendo ndani yake, kuna matunda yote ya Roho Mtakatifu ndani yake,
harimwo ivyamwa byose bya Mpwemu Yera.
na tunda moja ambayo linakaa ndani ya mtu ambaye hajajitenga na Mungu
Hama icamwa kimwe kiba mu muntu atitandukanije n'Imana,
linaitwa utu wema.
ribana ubuntu bwiza cyangwa kubana ubuntu umuntu mwiza,
Waingereza wanasema goodness,
ya kubana neza, ubuntu, kuba umuntu, ubuntu,
yani utu wema, yani ile utu ukiwa ndani ya mtu unamfanya huyo mtu awe na akili timamu,
uburya buntu buri mu muntu bugira uwo muntu agira ubwenge bukwiye,
aishi na wenzake akiwa na akili timamu,
abane n'abandi afise ubwenge bukwiye,
aishi na wenzake akiwa na moyo wa huruma,
abane n'abagenzi be afise urukugira neza, agira kwiyumvira abandi.
aishi na wenzake akiwa na moyo wa kujali. Utu wema unakupa ubinadamu,
Ubuntu rero bukugira umuntu,
unakufanya wenzako wasijute kuwa na wewe.
abantu bigatuma abantu batagomba kubana, bagomba kubana nawe.
Lakini ukijitenga na Mungu aliye hai,
Ariko witandukaniza n'Imana nzima,
maana yake ule utu unaondoka,
burya buntu rero buragenda,
unakuwa limunyama lenye miguu miwili.
ugaca uba igikoko cy'amaguru abiri.
Ndio maana kuna vitu utavifanya
Harimo rero ibintu uriko urabikora,
wenzako watakuwa wanaumia sana, lakini kwa sababu huna utu ndani,
abantu bariko barababara cyane, kubera udafise ubuntu muri wewe,
wewe unaona vitu vya kawaida tu.
ukabona ari ibisanzwe.
Umewahi kuishi na katoto ambako utu umeondoka ndani yake?
Uramaze kubana n'umwana yavuyemo ubuntu bwiwe?
Utajuta kukazaa.
Uzokwifuza icyo kabyariye.
Kuna tutoto, mimi nataka nikwambie.
Hariho ubwana ngoma ndakubwira.
Ndio maana nawashukuru vijana ambao bado mnaendelea kuja kanisani.
Nico gituma nshimira urwaruka mubandanya muza mu ishengero.
Muendelee kumshika Yesu.
Bandanya mufata Yesu.
Kuishi na kijana aliyekataa Mungu kwenye maisha yake.
Ubanye n'umwana yanse Yesu mu buzima bwiwe.
Kuishi na kijana anayekataa kanisa.
Ubanye n'umwana yanse ishengero.
Kuishi na mtoto ambaye hataki kuhudhuria ibada.
Ubanye n'umwana atagomba kuza kumva ubutumwa.
Ngoja nitumie maneno magumu kidogo.
Reka mvuge amajambo agumye gatoya.
Hako ni kanyoka kwenye familia.
Iyo ni inzoka mu muryango.
Wakati wote katakung'ata.
Aho umwanya uwo ari wo wose kazogucakira.
Wakati wote kataleta matatizo hapo ndani.
Umwanya uwo ari wo wose kazozana ingorane aho umuryango.
Katoto kasiko na hofu ya Mungu ndani yake.
Akana kadafise gutinya Imana.
Wazazi mtateseka nako.
Abavyeyi muzogira ingorane nawe.
Kuna twingine ndo tumeanza kuvuta madawa ya kulevya.
Harimwo bamwe bamwe batangwa kunywa ibiyayura umutwe.
Kuna twingine tumekuwa tulevi, kazi zao zote mishahara inaishia pombe.
Hama ugasanga bamwe ni mboregwa n'umushahara ukaba waragiye.
Kuna twingine tumeanza kubeba na vyombo vya nyumbani tunaenda kuuza.
Hariho n'abandi bamaze gutwara ivyombo vyo mu nzu bakagenda kudandaza.
Kuna twingine tunaondoka na magari yamerudi yamegongwa, mara kameuza matairi.
Bakagenda batwaye amagare akomeye akazi yagonzwe.
Kuishi na katoto hakataki Mungu.
Ubanye n'umwana atagomba Imana,
Hako ni kanyoka ndani ya familia.
iyo ni inzoka mu muryango.
Sasa hao ni watoto.
Abo ni abana.
Sasa nenda uishi na kamama hakataki ibada.
Ubwo genda ubane rero n'umuvyeyi cyangwa umupfasoni atagomba gusenga.
Uishi na kamama hakataki maombi, hakataki kwenda kanisa, kapo tu nyumbani kuangalia TV.
Ubanye n'umupfasoni atagomba gusenga, atagomba kuza ku rusengero, yibera muhira kuraba TV gusa.
Nataka nikwambie baba, unaishi na kamuke kanyoka, wakati wote katakung'ata na kukusumbua.
Ngoma nakubwire wewe papa, ubana n'inzoka. Umwanya uwo ari wo wose akazogucakira.
Tumama twa hivi tumejaa kisirani, tumejaa hasira hasira.
Bakaba bafise inzigo, bafise ishavu.
Yaani usikaonye kidogo kwamba hapo umekosea, kamezira.
Ni ukuvuga ubonye ikosa ritoya kagaca kakanka,
Kanaweza kukuzushia na uongo kakaita polisi kwamba umekatishia.
kakagaca kakubesha kakavuga na polisi,
Maana hakana hofu ya Mungu ndani yake.
kuko ntigafise gutinya muri we Imana.
Ndo uto nilikuwa naongea leo asubuhi.
Ibyo niko navuga mu gatondo.
Tumama twa hivyo tumetuletea matirio nyumbani sio ya kwetu.
Abo rero abavyeyi nk'aba batuzaniye ingorane mu muryango,
Yaani tumetuletea watoto sio wa kwetu.
bakatuzanira abana atari ab'iwacu.
Yaani kama kamezana wanaume wengine huko, lakini mko nao hapo nyumbani.
Yabyaye n'abandi bagabo kandi muri kumwe aho mu nzu,
Alafu kanakazana tu, huyu mtoto ni wa kwako.
akavuga ngo uyu mwana ni uwiwawe, ntubona ko ijisho musa?
Anasema huoni kichwa mnafanana. Unaangalia kwenye kioo unaona huoni mnapofanana.
Uravye mukiyo ukabona ntimusa.
Anasema kama huoni kichwa angalia kisigino.
Nimba utabona umutwe raba hariya.
Unajiuliza nishindwe kurandisha mwili wote nikarandisha kisigino.
Ati rero ndabe hose ngende kuraba hariya.
Kumbe baba wa hako katoto yuko Kentucky.
Na muvyeyi w'uwo muntu aba ari muri Kentucky, se w'umwana ari muri Arizona.
Kumbe baba wa hako katoto yuko Arizona. Lakini unakana kama hapo nyumbani ni kanyoka.
Ukabana n'umuvyeyi ngaho mu nzu ari inzoka,
Twingine ndo kana kuibia na hela kanapelekewa ume zake ambao kaliwacha Afrika.
ugasanga n'amafaranga akayarungikira abagabo babo kasize hariya muri Afurika.
Wapenzi ya wake ambao kaliwacha Afrika.
Abantu basize muri Afurika
Kanachukua hela kanawapelekea.
gafata amafaranga akabarungikira muri Afurika.
Unajiuliza hela zinaishia wapi humu ndani?
Amafaranga agenda he ngaha mu nzu?
Kumbe kana wanaume Afrika.
Gafise abagabo hariya muri Afurika,
Kanawajengea nyumba, kanawafanyia kila kitu.
kabubakira inzu n'ivyo ari byo byose bijya.
Mwanaume unatumika.
Umugabo urakora,
Lakini kama mama kanyoka kanakusumbua humu ndani.
ariko umugore w'inzoka akaguma ingorane.
Sasa ako ni kamama sasa.
Uwo ni umugore we.
Njoo kwenye vichwa ngumu wanaume.
Reka rero kuri barya bagabo bafise imitwe igumye,
Upate mwanaume hataki Mungu, hataki kanisa, hataki maombi, mama utaisoma namba humo ndani.
ubonye umugabo atagomba Imana, ntagomba ishengero, ntagomba gusenga, wewe rero mama uzogira ingorane mu muryango.
Wababa wa hivi waliojitenga na Mungu aliye hai,
Abagabo nk'abo batandukanije n'Imana nzima,
unashangaa amekuwa malaya kuliko shetani mwenyewe.
uratangara, ni umumaraya gusumbya shetani.
Pesa zote mnazotumika
Amafaranga yose mukorera yihereza abagore gusa.
anahonga wanawake tu.
Aliwacha wanawake watano Afrika,
Yasize abagore batanu muri Afurika,
wote anawajengea nyumba, anawasomeshea watoto wao.
aguma abubakira inzu, abasomeshereza n'abana.
Unamuuliza mme wangu, sasa hela zote zinaenda wapi?
Kabaza ati: "None mugabo wanje, amafaranga yagiye hehe?
Tunatumika usiku na mchana, mbona hela hatuzioni?
Dukora mu ijoro ku murango ko tutabona amahera?"
Ah, niko na miradi Afrika, niko najenga Afrika, nitumie nyumba ya hiyo unayojenga.
Jewe ndafise ibyo niko ndakora muri Afurika, ndiko ndubaka muri Afurika. Reka rero ndungikira inzu uri kurubaka hariya ndabe.
Ah, nitakutumia, tulia.
Wewe rindira nzokurungikira.
Kumbe na nyumba siketi, kumbe na nyumba magauni ziko kule Afrika.
Ariko abafise inzu, afise inzu iriya maraya hariya muri Afurika ziriyo.
Mama unatumika, kumbe unatumikia wanawake wenzako.
Uriko urakora wewe muvyeyi, kumbe uriko urakora abandi bavyeyi hariya.
Mwanaume hana huruma hata kidogo, yaani anafanya vitu vya ajabu kwenye familia.
Nta n'ugutinya gatoya canke ikigongwe, akora ibintu bikomeye mu muryango bigoye.
Kuna wamama wengi mioyo yenu inavuja damu.
Nico gituma kenshi mubabara cane.
Kuna wamama wengi mna presha, ni Mungu anawasaidia.
Harimo benshi mwamaze kurwara pressure canke
Kuna wamama wengi mmejaa mawazo, hamna kwa kwenda.
mufise ivyiyumviro vyagiye kubera mudafise iyo mugenda,
Ni kwa sababu ya mateso ya mume wako aliyejitenga na Mungu.
kubera ko umugabo wawe yavuye ku Mana.
Mwanaume aliyejitenga na Mungu aliye hai ni mateso ndani ya familia.
Imana, umugabo yavuye ku Mana ikomeye, uwo ni ingorane mu muryango.
Unaumia, lakini utafanyaje?
Urababara, none ukora iki?
Alafu wanaume wengi wasumbufu.
Abagabo benshi rero bagorana, mvuze benshi, harimo ariko hariho bakeya, Bakeya abandi batagorana mu muryango.
Nimesema wengi, manake wapo wachache ambao sio wasumbufu. Sasa ukichukia wewe, kwa nini umejiweka kwenye wengi?
Kubera iki wavuze muri benshi?
Kwa nini usijiweke kwenye wachache?
Kubera iki utishira muri bakeya?
Mimi nimesema wengi wasumbufu, wanazalisha wake zao watoto wengi chapu chapu.
Je navuze benshi abagorana, bakabyara abana benshi,
Anamzalisha mama watoto watoto watoto,
abana bakaguma bagenda bakurikirana, kugira ngo niyagira ingorane cyangwa umuvyeyi avuga ati ntihagire azogenda.
ili akimsumbua mama shindwe kwenda. Huyo mama ataondokaje? Watoto wako sita hapo nyumbani.
None uwo muvyeyi azogenda gute afise abana batandatu mu nzu?
Ndio maana kuna tutoto tunapigwa makofi ya baba zao.
Ntibizoshoboka. Nico gituma hariyo abana bakubitwa amakofi n'abavyeyi babo.
Yaani katoto kakikosea, we kichwa kama baba yako.
Umwana agize ati: "Wewe meze uku,"
Anasema kichwa kama baba yako.
ngo umutwe nka so wawe,
Katoto kanafinywa masikio, wewe usikii kama baba yako.
wewe ntiwumva nka so wawe,
Twingine tunafinywa, baba yako ananitesa na wewe unitese.
so wawe yangira ingorane nanje meze uku.
Sasa katoto kanasema, sasa mimi kufanana na baba tatizo liko wapi?
Jewe none gusa na data ingorane ziri hega yemwe?
Mateso ya baba mimi ndo nakula makofi.
None ingorane za data ni jewe ndya amakofi?
Maana baba yako hawezi kupigwa, kwa hiyo wewe pigwa kwa niaba.
Kubera ko so adashobora gukubitwa, reka wewe ukubitwe rero.
Kwa hiyo mama anateswa,
Umuvyeyi rero akagira ingorane, ariko ntashobora kuva ngaho mu nzu kubera hariho abana bamukikije.
lakini hawezi kuondoka hapo nyumbani. Kuna bodyguard wanamzunguka. Kwa unakuta mama sometimes ameweka mkono kwenye shavu,
Ukaba yihebuye iminsi yose.
anasema wasingekuwa watoto
Iyo twataba abana rero, jewe nari kwigira nkava hano.
mimi ningeondoka hapa. Anawaangalia watoto anasema, Mungu nisaidie watoto hawa wakue.
Akaraba abana ati: "Mfasha aba bana bakure."
Sasa wakikua utaenda wapi?
Nibakura ntuzogenda he none?
Huyo mwanaume ni wa kwako.
Uyo mugabo ni uwiwawe, uyo umenye.
Akikusumbua weka kale kawimbo,
Niyakubabaza akakugura, shirako rurya ruriri:
huyo ni chaguo langu,
"Uyo ni w'Imana yampaye canke niwo natoye."
kwa sababu ulijichagulia mwenyewe.
Wewe niwe wicaguriye wenyene, niwe watoye wenyene.
Sisi hatukuweko wakati unachagua.
Wewe igihe mwacagurana siho twari.
Mama mmoja alinipigia simu
Umuvyeyi umwe yarampamagaye,
akanieleza matatizo, akasema unanishaurije mchungaji?
arambwira ingorane. None wowe umbwire gute, umpanure gutega mukozi w'Imana?
Nikamwambia hakuna mchungaji atakushauri uondoke.
Nta mukozi w'Imana azokubwira ngo ugende.
Nikamwambia we mama, akasema eh.
Bambwira ati: "Wewe muvyeyi," avuga ngo sa,
Wakati ule mnaishi vizuri, uliwahi kunipigia?
"igihe mwabana neza warigeze umpamagara wewe?
Wakati ule anakununulia masimu makubwa makubwa, anakupeleka shopping, analeta minyama na maini hapo nyumbani, munaenda kwenye maduka ya Wachina huko ya chakula, mnakula mpaka mnarudi.
Igihe yakugurira isimu zikomeye, agutwara hariya kugusuma, azana inyama n'ibindi mu nzu, mugenda hariya muri buffet mukarya mugahaga.
Wakati una enjoy ulikuwa utukumbuki sisi.
Igihe winezereza we ntiwatwibuka.
Leo umeingia kwenye matatizo, mchungaji.
Igihe rero winjiye mu ngorane, mukozi w'Imana."
Nikamwambia pambana na hali yako, huyo ni chaguo lako mpaka mwisho wa safari.
Ndamubwira: "Bandanya urwana niyo ntambara. Wewe niwe wamwitoreye kugeza urugendo rwa nyuma.
Nikamwambia huo ni msalaba wako, huo ni msalaba wako, upeleke Goligota,
Uwo niwo musaraba wawe, uwo ni musaraba wawe utwara i Golgota.
maana ulijichagulia mwenyewe.
Wewe niwe wicaguriye, niwe witoreye wenyene."
Huyo ni chaguo lako,
Uyo ni wewe wagombye,
huyo ni chaguo lako.
uwo ni wo wagombye wewe nyene witoreye.
Imba, imba tu hivyo hivyo, huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Ego, ririmba, ririmba, ririmba ko ari we wamwicaguriye. Ya amen.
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 Na nikamwambia mama, mna miaka mingapi?
Mwavuze nti, mufise imyaka ingahe mu bantu?
Akasema tumeishi kwenye ndoa miaka 30.
Imyaka 30 tubanye n'umugabo.
Sasa nikasema mume wako tayari ameshakuwa scraper.
Ati rero umugabo wawe amaze kuba ugoye scraper.
Mnafahamu scraper? Yaani magari yaliyochoka, magari chakavu ambayo
No kuvuga ni irya gari ya janki, irya gari igenda gutabwa, irya gari ya janki igenda gutabwa, iyo ngo niyo yitwa scraper canke bijya byatawe by'ibya.
yamepelekwa kutupwa. Yale ndio yanaitwa scraper. Sasa mume wako amekuwa scraper, unataka kumwachia nani hilo scraper?
Ati none ko umugabo wawe amaze kuryogo nanze ubwire nk'uko
Wakati ule mume wako anatembea kama amechomwa na msumari wa tetanus.
igihe umugabo yagenda uko
Amenyoa nywele kama hondohondo.
yari yimosheje nka kurya nyene uko hondohondo,
Amevaa tusuruali, anavulia lambo, anavulia makaratasi, maana tumebana hatuvuki.
akambara ikirato asanga n'impapuro,
Ulikuwa unasema jembe langu,
akavuga ati uko bikose uyu ni wo mugabo wanje Imana yampaye, uyu ni wowe wanje uyu.
huyu ndio wa kwangu. Leo umemkongoroa mzee wa watu, center bolt zimekatika.
Akavuga ati byananiranye ubu,
Alafu unasema unamkimbia, unamkimbia, unamwachia nani huo msikerepa?
none kugomba kwiruke, none ugomba ubushyire hehe uyo?
Pambana na sikerepa lako.
Bandanya ubane n'iyo gari yaboze yawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiona umekaa karibu na mama amebadilika sura, mwambie ulitaka kwenda wapi?
Nimba ubona umuvyeyi amaze guhindura isura, mubwira uti ubwo mugende hehe, wagomba kugenda hehe, ubwo mugende hehe wa muvyeyi we?
Mwambie ulitaka kwenda wapi? Lakini sasa kwa nini watese wenzako?
Ariko rero kubera iki ugora bagenzi bawe?
Yaani wenzako wateseke kuishi na wewe ambaye umejitenga na Mungu.
Abagenzi bawe bagira ingorane kubera wewe wavanye ku Mana.
Yaani hofu ya Mungu haimo ndani yako.
Ugutinya Imana ni kuri muri wewe,
Unalesababisha maumivu kwenye miili ya wenzako.
ugatera ingorane mu bugingo bw'abandi.
Kuna wamama wana pressure, msimsingizie shetani.
Harimo abandi usanga bafise ivumbuka ry'amaraso, ntimubeshere shetani.
Kuna wamama wana vidonda vya tumbo, msimshingizie shetani.
Harimo abantu bafise ingorane mu mutima cyangwa mu mubiri, ntimubeshere shetani.
Kuna wamama wana maumivu mengi, wala shetani hahusiki.
Bafise kubabara cyane, ntimubeshere shetani.
Anayesababisha yote, kuna shetani mtu ana miguu miwili, ndiye anayemtesa huyo mama na mawazo mpaka mama anapata presha na magonjwa.
Hariho shetani muntu ahagarara n'amaguru abiri, uwo ni wagora umuvyeyi, umuvyeyi akagira ingorane akagwara.
Kwa nini usiwafanye wenzako wafurahie maisha?
Kubera iki utokiza abandi kugira ngo banezererwe ubuzima, kugira ngo umuryango wicare neza?
Ili familia ikae sawa, msijitenge na Mungu aliye hai, msiache maombi, msiache ibada, msiache kumtumikia Mungu.
Ntimwikure ku Mana nzima, ntimureke gusenga, ntimureke gusenga amasengesho, ntimureke gukorera Imana.
Ndio maana nilikuwa nawaambia watu wengine,
Nariko nabwira abandi bantu,
na karibia karibia hapo,
ndiko ndaheza,
nilikuwa nawaambia watu wengine, familia zingine,
nariko ndabwira iyindi miryango
nikawa nawaambia ili familia yako ikae kwa amani vizuri,
kugira ngo umuryango wawe ube n'amahoro,
wakati mwingine hebu kuwa na watu wanne kwenye familia yako.
ubane n'abantu bane mu muryango wawe,
Hakikisha familia yako iko na watu wanne
ugerageze umuryango wawe ube n'abantu bane,
ambao watakuwa wanakusaidia.
abantu bashobora kugufasha.
Mtu wa kwanza, pastor atakayekuwa na kutunza kiroho.
Umuntu wa mbere rero, pasiteri cyangwa umwungere wawe azogufasha mu by'impwemu.
Familia nyingi hazina mchungaji.
Benshi usanga bafise umurezi,
Hivi hivi unajua mchungaji, kuna watu wengine hapa hawana wachungaji kabisa.
harimo benshi badafise abarezi cyangwa abakozi b'Imana.
Hata ukimuuliza wewe unachungwa na nani?
Wewe bakavuga ati wewe winjira he canke ninde murezi wawe?
Hana hata mtu anayemchunga.
Nta murezi bafise cyangwa umukozi w'Imana barera.
Wiki hii anasali kule,
Wibuke agasengera hariya ku cyumweru,
akiona wana michango ya vyombo anahama, anahamia kanisa lingine.
abonye hariya bariko baracangisha amafaranga agaca agenda ku kindi cyumweru hariya.
Akiona wana michango ya kulipia renti ya kanisa anahama, anaenda kwingine.
Abonye ati bariko baracangisha amafaranga yo kuriha agaca agenda hariya.
Yaani hajulikani ni mshirika wa nani.
Ntamenyekana ngo ni uw'ishengero iryahe.
Hebu muulize uliyekaa naye, mchungaji wako anaitwa nani?
Uwo mwicaranye mubaze mupasiteri wawe yitwa ngo iki cyangwa umukozi w'Imana yitwa ngo iki?
Muulize, taja jina la mchungaji wako.
Vuga izina ry'umukozi wawe muri kumwe.
Na wengine wanatafuta kisingizio.
Abandi bakarondera ivyitwazo.
Utasikia mimi naishi tu Marekani, mchungaji wangu nilimwacha Rwanda.
Jewe mba ngaha muri Marekani, umukozi w'Imana wa ndamusize ari mu Rwanda.
Utasikia mchungaji wangu yuko Bukavu.
Yari muri Bukavu umukozi w'Imana yandongoye.
Mchungaji wangu yuko Kongo.
Warandongoye ari muri Kongo.
Kule ndo napeleka fungu la 10.
Hariya niho ntanga ikigira cumi.
Kule ndo napeleka shukrani.
Hariya niho ntanga amashimwe.
Hapa na sali sali tu.
Aha gusa ndasenga gusa.
Ila akiugua anatuita sisi.
Ariko arwaye ahamagara twebwe.
Akifiwa anatuita sisi.
Iyo agize ingorane ahamagara twebwe.
Sasa kwa nini usiende ulikopeleka mboga?
Kubera iki none utogenda hariya?
Yaani sisi umetuachia ugali, mboga zinaenda Afrika.
Hama wewe dusigarana ubugari, hama imboga zagiye muri Afurika.
Hatukatai kusapoti watu wa Afrika.
Ntituranka gufasha muri Afurika,
Lakini sapoti yako ianzie kwenye kanisa unalosali.
ariko gufasha kwawe gutangurira hajya usengera.
Kanisa lako la Marekani ndio kanisa lako.
Ishengero ryo muri Marekani niyo shengero ryawe.
Kule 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 nenda kama mfadhili, kwamba unasapoti ujenzi wao, unasapoti vyombo, lakini zaka unapaswa kuileta kwenye kanisa lako unakosali, ili ukipatwa matatizo tutoe kwenye pesa yako tukusaidie.
Genda hariya mu bisanzwe nk'uwufasha, ushoboye gufasha hariya, ufashe mu byombo, ariko hano utegereza kuzana hano usengera. Iyo ugize ingorane dutore kuri hajya watanze tugufashe.
Yaani unataka misiba tubebe sisi, matatizo yako tubebe sisi, ila tukikwambia toa zaka sadaka unasema mimi napeleka Afrika.
Hama iyo ugize ingorane z'urupfu ubaze twebwe, ingorane zawe uzaniye twebwe. Iyo tukubwiye tanga igira cumi n'isadaka ubwo ntwara muri Afurika.
Ila matatizo ukiwa Marekani tushughulike nayo sisi.
Wowe ugize ingorane ngaha tubandanye tugufashe mu ijoro cyangwa ku murango.
Mwangalie jirani wako, mwambie acha ujanja janja.
Reka kugerageza kugira ukoresha ubujanja, reka gukoresha ubumenyi.
Mwambie acha ujanja janja. Maana kuna memba ni wajanja janja.
Hariho benshi usanga bakoresha ubujanja cyangwa ubumenyi bwinshi,
Wanakwepa kutoa cha 10 kwa sababu ya kusingizia natuma Afrika.
bakanka gutanga igira cumi kubera bavuga ngo je ndungika muri Afurika.
Na unajua pastor, inauma.
Urabizi ko ibyo bibabazaga pasiteri.
Unachunga watu hapa Marekani
Wewe ufisha abantu hano muri Amerika,
kwenye chombo kile cha 10, humuoni akinyosha mikono.
hajya muri kiriya combo ntashiramo n'ukuboko kwiwe, kandi uraza arakora akazi,
Na unajua anafanya kazi. Alafu unajua analipwa kila baada ya wiki.
kandi arihwa ku cyumweru.
Alafu wanakuja wengine wenye tukazi tudogo tudogo, huyu samaki mwenye shekeli haji hapa.
Abandi bafise akazi burya buto, abajya abantu bafise part time bo bakaza bagakora, ariko ujya umuntu afise full time ntatanga.
Unasema jamani ni wakati wa kutoa, watu njoo.
Abantu ni igihe cyo gutanga, abantu nimuze.
Moyoni unatamani hata kumtaja akina nani njoo.
Abo mwakwa uti ah banaka nimuze mutange, ariko usanga umuntu urya avyimbye ameze ngo
Lakini unakuta mtu amekakamaa. Jamani, mmetuelewa?
mwadutahuye, amen, ariko ntibaza gutanga.
Wanaitikia amen, lakini hawaji. Unasema labda wiki hii ametingwa.
Uno munsi kino cyumweru yafashwe, ikindi cyumweru kaza
Inakuja wiki nyingine yuko tu. Ila mkiimba kisirimba au kinini ndio anasirimba kweli kweli.
uwunya muri ngoma n'ibisimba agatangura gusirimba. Rero
Mkiimba hapa kwaya wakiimba na cheza step zote.
ikwaya bariko barimo ati oh,
Mkipiga makofi anashangilia kweli kweli.
muriko murakoma amashi na wenyine akavuga ati nibyo ukuri.
Mkiimba nyimbo za kuabudu analembwa macho kama nakufa jioni.
Muririmba indirimbo akaduza amaso hejuru,
Lakini kifika wakati wa kutoa hapiti.
ariko rero igihe cyo gutanga ugasanga nta na kimwe akora.
Wachungaji, unaanza kujiuliza maswali.
Ugatangura kwibaza ibibazo nkawe nk'umukozi w'Imana.
Hivi unajua hakuna kitu kigumu kuabudisha watu waliokugomea.
Urabizi nta kintu kigoye nko gukoresha abantu bamaze kwanga ibintu byawe canke ntibagukunda,
Yaani watu hawakupendi lakini hawaondoki kwenye hilo kanisa.
ariko ntibava mu ishengero ryawe,
Wako hapo.
bakaba bari ngaho ntibagukunda muga ntibagenda.
Unatamani muite ofisini lakini unaanzia wapi?
Ukiyumvira uti reka namuhamagare muri ofisi hariya kugira tuvugane.
Unatamani umuite kwamba wewe huku nakofanya kazi wanakupa pesa.
Ukabwira uti wewe aho ukora akazi baraguhemba,
Sasa zaka na cha kumi unapeleka wapi?
none wewe ikigira cumi n'amashika utwara he?
Shukurani unapeleka wapi?
Amashimwe utwara he?
Na hata kija kutoa sadaka ngumi kubwa kama Tyson, lakini ameweka $1.
Ni ukuvuga nawe yoza gutanga ugasanga yavunitse ukuboko agashyiramo idolari rimwe gusa,
Anakuja ngumi kubwa, unafikiri kashika cha maana, ameweka kadora.
ukiyumvira uko bikose aza gushyiramo igice kimaze, ariko idolari rimwe gusa, $1.
Hai. Ukiona mtu anabadilika sura ndo huyo naye mshughulikia hapo.
Uyonye umuntu ahindutse.
Nimba ushaka kubaho neza muri kino gihe c'ibidambidambi,